Ndugu wa wanahabari, karibuni tena katika ukumbi huu wa Shabani Hamisi Mloo, ambapo leo tena CUF Chama cha Wananchi ningependa kuongea na umma wa Tanzania kupitia kwenu. Awali ya yote, tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kukutana hapa kwa ajili ya ratiba hii muhimu. Lakini kwa mara nyingine tena tunapenda kuwashukuru nyinyi wanahabari kwa kazi nzuri iliyotukuka ambayo daima mmekuwa mkiifanya kwa weledi mkubwa kwa maslahi mapana ya taifa. Ndugu wanahabari, tumewaita leo ili tuongee na Watanzania kuhusiana na jinsi CUF Chama cha Wananchi tulivyopokea hotuba ya Mei Mosi iliyotolewa na Rais Samia Suluhu Hassan Jumamosi iliyopita, ikiwa ni hotuba yake ya kwanza tangu alipoapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Machi 21 mwaka huu. CUF Chama cha Wananchi kingependa kuyaangazia mambo muhimu yafuatayo. Kwanza, kupunguza kodi ya wafanyakazi Pay as you earn kutoka 9% hadi 8%. Akiongea na wafanyakazi na Watanzania kwa ujumla, Rais Samia Suluhu Hassan alitangaza kupunguza PAYE kutoka 9% hadi 8% baada ya kupita miaka kadhaa bila ya kupungua kwa kodi hii. Ingawa nafuu inayopatikana kupitia maamuzi haya si kubwa sana, hatua hii inadhihirisha dhamira ya Rais Samia Suluhu Hassan kuwaletea Watanzania auheni katika utawala wake, na huenda akafuata nyayo za Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete aliyejitahidi kupunguza Pay as you earn mfululizo kutoka 18% hadi kufikia 9%. Lakini la pili ni kuondoa makato ya ziada ya 6% kwa wafaidika wa mikopo ya elimu ya juu. Kwa muda mrefu CUF Chama cha Wananchi kimelalamikia makato hayo ya ziada ambayo yamekuwa ni mzigo mzito kwa vijana wengi ambao kabla ya kupata ajira husota muda mrefu mitaani bila ya shughuli rasmi za kuwaingizia kipato. Kubakisha makato ya 15% angalau kutaleta nafuu kwa kiasi. Msimamo wa CUF Chama cha Wananchi ni kutoa elimu bure mpaka chuo kikuu, na kwamba maamuzi ya kuwataka wanafunzi kuchangia gharama kwa maana ya cost sharing yamekuja mapema sana kwa kuzingatia umaskini wa jumla wa Watanzania wengi. Tumeeleza hili muda mrefu na hata kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 tumeendelea kusisitiza jambo hili. Hata hivyo, kwa kuwa serikali ya CCM imelazimisha mfumo huu wa uchangiaji kwenye elimu na kupelekea kuundwa kwa bodi ya mikopo ya elimu ya juu, tungependa kuzungumzia dosari zifuatazo na kumuomba Rais Samia Suluhu Hassan asimamie kuzirekebisha. Moja, matabaka katika kutoa viwango vya mikopo. Tunaamini kwamba wote wanaoomba mikopo hii ni wahitaji na tungeshauri wote wapewe 100% ya mikopo kwa kuzingatia viwango vinavyotengwa. Kumekuwa na utaratibu wa kuwapa baadhi ya wanafunzi pungufu ya 100% ya mkopo na hatimaye wanafunzi hawa kulazimika kutafuta vyanzo vingine vya fedha ili wafidie pengo katika mahitaji ya vyuo, na hili huwasababishia wanafunzi hawa kukosa utulivu. Kutumia matokeo ya mtihani kwa mfano kuamua asilimia ngapi ya mkopo bila ya kuzingatia tofauti za msingi zilizomo katika mazingira wanayopitia wanafunzi hawa wakati wa kuyaandaa matokeo haya si uamuzi sahihi. Lakini aidha, kuwanyima mkopo au kuwapa kiasi kidogo cha mkopo baadhi ya wanafunzi wahitaji kwa sababu tu walisoma katika shule bora na zenye gharama kubwa walipokuwa sekondari si maamuzi sahihi baadhi ya nyakati. Ikumbukwe kwamba uwezo wa kifedha wa wazazi au walezi hupanda na kushuka. Pia wanafunzi hufiwa na wazazi au walezi, na pia wapo wanafunzi Watokao kwenye familia za kimaskini ambao walisoma kwenye shule bora bila kulipa ada kwa sababu tu walipata matokeo mazuri katika mitihani ya ngazi za chini, ya darasa la 7 au kidato cha 4. Kwa hiyo kusoma kwao katika shule zilizokuwa bora hakuakisi uwezo halisi wa kifedha wa wazazi au walezi wao. Tunatoa wito kwa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba wale wote wanaodahiliwa kwa ajili ya masomo ya elimu ya juu na wakaomba mikopo bodi ya mikopo wapate mkopo kamili wa 100%. Tunaamini kwamba wazazi au walezi wenye uwezo wa kifedha kwa asilimia kubwa huwa hawaombi mikopo hii. Lakini pia katika dosari ni pamoja na taarifa za bodi ya mikopo kuhusu wafaidika kukosa usahihi. Kumejitokeza mara kadhaa malalamiko kwa wafanyakazi kutajwa katika orodha zilizofikishwa kwa waajiri wao ili wakatwe mikopo hali ya kuwa wao hawakuwahi kupokea mkopo kutoka bodi ya mikopo. Tunashauri umakini uongezeke kwenye kuandaa na kutunza kumbukumbu za wafaidika wa mikopo. Jambo la tatu tunaloliangazia kwenye hotuba ya Rais Samia Suluhu Hassan ni yeye kuahidi kuanza kulipa pensheni kwa wastaafu bila ya kuwazungusha. CUF Chama cha Wananchi siku zote kimedhihirisha kuumizwa na kusononeshwa na hali inayowakumba wastaafu nchini ya kusumbuliwa kwa miaka kadhaa wakati wakifuatilia mafao yao. Wastaafu wengi hufa kabla ya kulipwa kutokana na usumbufu huu kuchukua muda mrefu, na wakati mwingine hata warithi wao huchoka na kukata tamaa ya kuendelea kufuatilia mafao haya. Ahadi ya Rais ya kuanza kuwalipa wastaafu bila ya usumbufu italeta matumaini mapya kwa taifa endapo itatekelezwa ipasavyo. CUF Chama cha Wananchi kinapenda kutoa ushauri ufuatao kwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake ili kuondoa changamoto zinazoathiri wastaafu na wale waliokatisha ajira pamoja na mifuko ya hifadhi ya jamii nchini kwa ujumla. Kwanza, serikali ilipe madeni inayodaiwa na mifuko ya hifadhi ya jamii. Tunafahamu kwamba serikali inadaiwa mabilioni ya fedha na mifuko hii kwa kuchelewa kulipa michango ya watumishi wa umma. Lakini pili, kuwe na mfumo wa kugawana faida inayotokana na vitega uchumi vinavyotokana na michango ya wanachama. Kwa muda mrefu sasa, mifuko hii imekuwa ikiwekeza fedha za wanachama kwenye vitega uchumi mbalimbali, lakini faida itokanayo na vitega uchumi hivi haiwafaidishi wanachama. Mifuko hii pia imekuwa ikikopesha fedha za wanachama hata kwa wale ambao si wanachama. Tatu, fao la kujitoa lirudishwe. Tangu kupitishwa kwa sheria mpya ya mifuko ya hifadhi ya jamii mwaka 2019, watu wengi wanaoacha au kuachishwa kazi wanapofuatilia fao la kujitoa wanajikuta wakiambulia fao la kutokuwa na ajira linalotolewa kwa miezi 6 tu. Sheria hii haikuzingatia uwezekano wa mfanyakazi kuamua kujiajiri au na kupanga kutumia mafao yake kama mtaji katika maisha mapya ya ujasiriamali. Kinachoangaliwa katika kuangalia endapo mwanachama anastahili kupata fao la kujitoa ama la ni sifa tu za kutoajirika. Yaani mfanyakazi anapoenda kwa ajili ya kuomba fao la kujitoa, withdraw, basi kitakachoangaliwa kwa utaratibu uliopo sasa ni je, sifa aliyokuwa nayo mfanyakazi iliyopelekea aajiriwe mwanzo inamruhusu kuajiriwa tena au sio sifa endelevu kwa ajili ya ajira. Tunashauri mwanachama apewe uhuru wa kuchukua fao la kujitoa anapoacha kazi kwa dhamira ya kujiajiri. Jambo hili pamoja na kumwezesha mwanachama kupata haki yake litachagiza pia utamaduni wa watu kujiajiri na kuondoa kuendelea kutegemea kuajiriwa kwenye sekta rasmi. Jambo la nne ni kusitisha utaratibu wa kukata kodi kwenye mafao ya wafanyakazi wastaafu. Tukumbuke mafao ya wafanyakazi Yalitokana na mapato ambayo tayari yalishatozwa kodi ile ya pay as you earn. Kukata kodi kwenye mafao ni kumuumiza zaidi mfanyakazi au mstaafu. Na jambo la tano, katika upande wa mifuko ya hifadhi ya jamii na sheria ya hifadhi ya jamii, tunashauri serikali kuasisi sera ya taifa ya hifadhi ya jamii. Ipo haja ya kuwa na sera ya taifa ya hifadhi ya jamii itakayomwezesha hata yule aliyekuwepo kwenye sekta isiyo rasmi aweze kufaidika na hii mifuko ya hifadhi ya jamii. Jambo la nne ambalo Rais Samia Suluhu Hassan aliliongea kwenye maadhimisho ya Mei Mosi, ambalo CUF Chama cha Wananchi tungependa kuligusia, ni swala la kuongeza umri wa utegemezi kwenye bima ya afya kutoka miaka 18 hadi miaka 21. Ukimchukulia mtoto anayeanza shule za msingi akiwa na umri wa miaka 7 na akaenda mpaka kidato cha 6 bila ya kukwama njiani, mtoto huyu atamaliza akiwa na umri wa miaka 20. Hii maana yake ni kwamba ataanza elimu ya juu kama akienda bila kukwama akiwa na umri wa miaka 21. Hivyo kwa mtoto ambaye hakupata matatizo yoyote, bado umri wa miaka 20 kwenda 21 unamfanya akiwa ni mtegemezi kwenye familia yake, kwa wazazi au walezi wake. Kwa hiyo tunapongeza maamuzi ya serikali ya kuongeza umri wa utegemezi hadi miaka 21, kwa kuwa chini ya umri huo tunakuwa bado tuna mtoto wa shule anayewategemea wazazi au walezi wake kwa takriban kila kitu. Hata hivyo, ni vema hili la kuongeza umri wa utegemezi lisiishie kwenye bima ya afya peke yake, bali liangaliwe pia kwenye stahiki za wafanyakazi zinazowahusu wategemezi, hii ikiwa ni pamoja na posho za kujikimu, subsistence allowance. Lakini jambo la tano tunalopenda kuligusia ni swala la Rais Samia Suluhu Hassan kukiri hadharani kwamba corona imetuathiri kiuchumi. Tulipomsikiliza Rais alipokuwa akiongea kule Mwanza na wafanyakazi lakini na umma wa Tanzania, moja katika aliyoyaongea ni kwamba serikali imeshindwa kuongeza mishahara kwa wafanyakazi kwa mwaka huu wa fedha kwa sababu ya athari ya kushuka kwa kasi ya kupanda kwa uchumi kutoka asilimia 6.9 mpaka 4.7. Lakini hili limesababishwa na ugonjwa wa corona. Mtangulizi wa Rais Samia Suluhu Hassan, hayati Dr. John Pombe Magufuli, hakuwahi kukiri hadharani ukweli kwamba corona imetuathiri sana kiuchumi. Mara zote tulikuwa tukiamini kwamba kulikubali tatizo ni hatua moja kuelekea kwenye kulikabili. Hivyo tunampongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kusema bayana hadharani kwamba kasi ya kukua kwa uchumi imeporomoka mpaka chini ya asilimia 5. CUF Chama cha Wananchi, pamoja na kupongeza serikali kukubali kuanza kusema ukweli kuhusu madhara ya corona, tunasisitiza kwamba ni muhimu sasa kuzingatia ukweli kwamba corona bado ipo na hakuna uwezekano wa kuitokomeza bila ya kukubali kushirikiana na Shirika la Afya Duniani katika mapambano dhidi ya maradhi haya kama ambavyo daima tumekuwa tukisisitiza. Ndugu wanahabari, kabla hatujahitimisha taarifa yetu hii kwa umma wa Tanzania, tungependa kutumia fursa hii kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuchaguliwa kwake kuwa mwenyekiti wa CCM na hatimaye kuwateua wasaidizi wake wa karibu. Tunafahamu kwamba hawa ni viongozi wa CCM, hawana uhusiano wa moja kwa moja na viongozi au utendaji katika vyama vya upinzani. Lakini lazima tukiri kwamba kutokana na mapungufu makubwa yaliyomo kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ile katiba ya mwaka 1977, ustawi wa kisiasa nchini unategemea zaidi kiwango cha ustaarabu na uungwana walichonacho viongozi wakuu wa CCM. Ukiwa mwenyekiti wa CCM, ukiwa na mwenyekiti wa CCM anayediriki kutumia kofia ya urais kuwaagiza wateule wake Waharibu mchakato wa kidemokrasia kama alivyofanya hayati Magufuli. Ukawa na katibu mkuu wa CCM anayethubutu kusema hadharani kwamba CCM itashinda kwa msaada wa dola kama alivyofanya Dr. Bashiru, na ukawa na mwenezi wa CCM kama alivyokuwa Polepole aliyeamua kujitokeza hadharani kushabikia wizi wa kura na ukandamizaji wa demokrasia. Ni lazima utarajie yale yaliyojitokeza mwaka 2019 kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, lakini na yale yaliyojitokeza mwaka 2020 kwenye uchaguzi mkuu. Watanzania kadhaa wamo magerezani kutokana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, ikiwemo Liwale, wale ambao walikuwa wanajitahidi kuhami ushindi wa chama cha wananchi CUF uliokuwa ukiporwa na kupokwa na viongozi wa CCM, lakini kwa sababu ya mfumo uliokuwepo ambapo udhalimu ule ulikuwa ukichagizwa na viongozi wakuu waliokuwemo katika Chama cha Mapinduzi, mpaka leo watu hao wako ndani. Lakini tunayo rekodi, nyinyi wanahabari mnayo, ya watu wengi waliopoteza maisha kupitia vurugu za uchaguzi wa mwaka 2020 Zanzibar, lakini Liwale na maeneo mengine mbalimbali. Kwa hiyo, kwa sababu hizi tunaamini kwamba uongozi uliokuwepo sasa hivi kama uongozi mpya ndani ya Chama cha Mapinduzi unayo dhima ya kutumia weledi na siasa za kistaarabu kuhakikisha kwamba siasa ndani ya nchi ya Tanzania hazitumiki kwa ajili ya kumwaga damu. Tukumbuke tulipoamua kuingia katika mfumo wa vyama vingi mwaka 1992 ni kwa sababu tuliamini kwamba demokrasia ni moja ya nyenzo za kuelekea kwenye maendeleo, na hatukufanya hivyo kwa ajili ya kuandaa vitanzi na vifo vitokanavyo na chaguzi na mfumo mzima wa demokrasia.